Mzee wangu, tunaanza Issa Azam Mnyama.
Naam, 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 naam.
Ndio. Tumewasha taa ya kijani maana sasa hivi mmekuja kwa kishindo, mlianza 6 7 3 3.
Wakati leo asubuhi wakati navaa na kanzu nyekundu nikaulizwa vipi una shughuli yako? Nikamwambia hamna. Kuna nguo ukivaa unaonekana kama ni za kampeni kwamba Masamia kuna sema anahutubia. Ila kuna nguo ukivaa kwa huyu jamaa ana shughuli yake leo. Aidha anaenda kumchinja mtu ana jambo lake la hatari hatari. Lakini hapa ningevaa nguo ya njano hapa kana leo na kwenye CCM leo. CCM au Masamia yuko sehemu anahutubia. Kwa hiyo tumekuja hapo kwa nia nzuri sababu leo ni Ijumaa, hizi bao ni bao za sunna, bao tatu sunna, na lazima ufungwe mapema kwa sababu sunna huwa haichelewi chelewi. Na umeona kabisa kwa sababu biashara isema yenyewe wataweka basi. Tukaona kwa sababu mtaweka basi mapema sana. Mapema sana Sakho Wasachi, mapema sana bingwa Chama leo goli lake ni gari ambalo goli ambalo ukienda sehemu kuomba kazi unapewa kazi. So kachukua watu kwa walaza watu pale. Kwa hiyo Simba bani kubwa sana. Maana ifikia hatua mwamuzi hata maamuzi kwa hatua anashindwa sababu ya Simba wanao wanapigwa mabuti live, wanaumizwa live, hata kali hajatoa. Kawaida wale biashara kama ita akasema ndugu yangu Simba ni kubwa, mcheze rafu, tulieni. Kwa sababu umeona kabisa Simba iko busy, inawakilisha nchi na timu ambayo tayari ina makombe mengi na timu ambayo tayari Kiafrika ni ya 10 kwa ubora. Sasa huwezi kubisha hicho kitu. Utabisha kwa sababu ya roho yako mbaya tu, lakini sisi watu kama Simba tunajua hicho kitu, na wewe ambao unaijua au usiojua unaelewa kabisa kwamba Simba ni timu kubwa. Lakini tumeanza mzunguko wa pili kwa furaha kubwa kabisa, na mechi hii leo mmeiona ilikuwa nzuri, ilikuwa kubwa, na maana kabisa mpaka unaona mchezaji wetu amepewa penalty anatembea anakupiga penalty kwa dharau, kwa sababu ameona kabisa timu hii tayari ni tunaionea tu. Kwa sababu binadamu tena, unajua tena Simba kubwa tena, unajua tena.
Kwa alifanya binadamu.
Lazima
Wachezaji wengi walikosekana katika mchezo wa leo. Mmecheza na timu ya Biashara. Ulitarajia matokeo haya kwamba kusema kuamini kabisa mnaweza mkawafunga Biashara mapema kiasi kile?
Simba kwanza ina mwenyewe, na Simba sio timu ya urithi. Kila mtu anacheza. Kila mtu anacheza, kila mtu anacheza Simba. Kila mtu anacheza. Kuanzia kipa, mabeki, maforward, midfield, wote wanacheza. Ila kuna timu zingine ni za urithi. Ni hao hao, kesho wanaanza hao hao. Simba leo wanaanza hao, kesho wanaanza. Yaani sio timu ya urithi.
Kwa nini unahisi wanaanza hao hao katika kikosi cha wengine?
Kuna timu kongwe, afu kuna timu kubwa. Timu kongwe ni Utopolo. Ni timu kongwe tunaheshimu sana. Lakini timu kubwa ni Simba. Na hii haina ubishi.
Wanacheza Jumapili. Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia au unaombea dua gani?
Dua ni mbaya tu. Dua ni mbaya tu. Yaani hakuna dua nzuri. Ni mbaya, afe tu, tena afe nyingi.
Hivi haijawahi kutokea siku moja umelala usiku ukasema bwana nawaombea ndugu zangu washinde?
Yaani hakuna. Hakuna hiyo. Hakuna hiyo. Yaani ukitia pale kifo na Utopolo, mimi bora nife.
Kweli kabisa.
Sasa rafiki yangu, sasa bora ukafe ukasinzie tu huko.
Au hapa uende tukuchukue uende Ukraine, hapa ushabikia Yanga ukapigana vita.
Au Utopolo. Bora Ukraine baba. Nikwasaidie ndugu zangu. Na watu wangu hapo huko. Ni mjegeje tu wazee wa Simba.
Mjegeje tu. Shukrani sana.
Wallah sana bwana.